Habari, naitwa Diana Rose Alfred Rweyemamu, ni mkurugenzi lakini mwanzilishi wa taasisi ya Boys Initiative Tanzania ambayo kimsingi imejikita kwenye mambo ya jinsi ya kiume, kwa maana ya mtoto wa kiume, mvulana, mwanaume walioathirika na masuala ya afya ya akili, ukatili, lakini both iwe ni wanaume. Leo tulikuwa na session inayohusiana na wanaume kuhusiana na masuala ya wanaume kujitoa uhai ama kucommit suicide. Imekuwa ni changamoto kubwa, lakini si kitanzania tu ama kitaifa, imekuwa ni ya kidunia, kwa sababu hata international theme ama kauli mbiu ya mwaka huu kwa siku ya mwanaume duniani imekuwa zero man suicide. Hii inamaanisha tatizo la wanaume kujitoa uhai limekuwa ni la kidunia na sio la kitaifa tena. Sisi kama Boys Initiative ambao ni champion kwa ajili ya masuala ya wanaume na male gender kwa ujumla, tumeamua kuvaa husika, lakini pia kusababisha mazingira salama kwa mwanaume ili aweze kujisaidia, lakini pia kuweza kusaidiwa katika matatizo ama changamoto anazokutana nazo. Tumeanzisha Session with Men ambayo hii itakuwa ni program endelevu inayokuwa inaleta platform kwa wanaume kuongea, lakini pia kupata trainings na mafundisho mbalimbali juu ya masuala ya mental health na namna gani ya kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo napenda kutoa fursa hii kwa wanaume pindi ambapo mnakuwa mnasikia hizi fursa, karibuni, kwa sababu tunaamini waliokuja hawajaondoka kama walivyokuja. Kuna kitu kimewapata na wanaweza kusababisha mazingira salama kwa wanaume wengine nje. Platform kama hizi zinasaidia kabisa kutokomeza ama kupunguza idadi ya watu wanaojiua hususan wanaume, kwa maana tunajua mwanaume akiweza kusimama na kuongea kuhusu changamoto yake tayari dunia imepona. Nawashukuru na karibuni sana. Lakini tunaowalenga hasa ni wanaume at least ambao wamefikisha miaka 25 mpaka 45 kwa sasa, lakini program inavyozidi kuendelea tutakuwa tunaongeza na ukubwa wa watu na ukubwa wa eneo ili tuweze kumfikia kila mtu kila wakati, na kwa yale malengo ambayo tumeyaweka yaweze kutimia.
Wito wenu kwa jamii.
Jamii tunaiomba na tunatamani kuwa na mabadiliko, kuwe na positive change ambayo inaweza kusababisha mazingira salama kwa mwanaume, kwa maana ya watengeneze mazingira ya mwanaume kuweza kusimama na kuongea pale anapokuwa na hali ambayo ipo katika mazingira hatarishi, lakini pia isione haya kusikiliza changamoto anazokutana nazo mwanaume ili iweze kumsaidia. Tumekuwa na jamii ambayo inaona mwanaume ni supernatural being, hawezi kuwa na matatizo, hawezi kuwa anapata misukosuko, yeye muda wote ni wa kutafuta solution kwa matatizo anayokabiliana nayo mwanamke. Lakini umefika wakati tujue kwamba hawa pia ni binadamu, lakini pia wana mioyo ambayo inaleta hisia za huzuni, kulia, kucheka, kuwa disappointed. Kwa hiyo tuzipokee hizo na tuweze kuwapa room ya kusikilizwa ili waweze kutatua changamoto zao.
Mimi nimepata mwaliko kuja kuattend kwenye hii session kupitia kanisa langu la Ifata. Sasa kuna factors nyingi zimetajwa kuhusu zinazopelekea vijana au wanaume kujiua, ambapo hizo sababu nitazizungumzia zenyewe kwa haraka, alafu na nini ambacho kifanyike katika kila sababu. Sababu ya kwanza imeonekana kwamba ni pressure, pressure kubwa sana ambayo mwanaume anakuwa anapewa. Pressure kutokana na familia, kutokana na pressure za kiuchumi. Kwa hiyo kile kitendo cha mwanaume kukosa kuwa na pressure alafu anakuwa hana majibu ndio vinapelekea yeye kuweza kuingia mpaka kufika kwenye hatua ya kusema kwamba sasa hana namna nyingine kuweza kujitetea zaidi ya kujikabidhi tu maisha yake. Sasa vitu kama hivyo vimezungumzwa, ni session ambayo inaenda kwa discussion zaidi, na kikubwa ambacho kimeonekana ni matayarisho ya jinsi ya kumtengeneza huyu mwanaume, kumlea katika malezi, anaandaliwa, anapewa vifaa gani vya yeye kuweza kuhimili hizi pressure zote anazokuja kukutana nazo, iwe ni kiuchumi, iwe ni katika mahusiano au ni whatever. Kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni kuhusu vijana wengi unakuta wanaingia, ambao wenyewe ni matayarisho, wengi wanaingia kwenye mahusiano tunasema ni prematurely, kabla hajakomaa. Lakini kwenye mahusiano kule anakutana na vitu ambavyo uwezo wake yeye wa kuweza kuhimili yale mambo ambayo yako ndani ya mahusiano, akitendwa kidogo tu unakuta hawezi tena kuweza kumudu zile pilika pilika. Kwa hiyo Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana kinaonekana kwamba kinaweza ikawasaidia vijana ni kuandaa haya mambo ya mahusiano yasiendelewe tena kuwa yanafichwa fichwa katika level ya familia, yawe yanazungumzwa kwa uwazi kabisa. Vijana wanaelezwa kwamba kwenye mahusiano natakiwa ujiandae kuna hiki na hiki na hiki, lakini pia na swala la umri wa mtu kuanza kuingia kwenye mahusiano. Kingine ambacho kimezungumzwa na kinaonekana kwamba kinachangia sana ni afya ya akili. Afya ya akili imeonekana kwamba ni factor kubwa kwa sababu wengi unakuta wana matatizo yao ya kiakili, wanapata misongo, lakini wanaenda wapi kwenda kuzungumza hivi vitu? Hamna. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa jinsi ya kuweza kuwasaidia watu kwa swala la msongo wa akili, nani kuhusiana na afya ya akili ni kuwa na hizi areas au units za kwa ajili ya kufanya consultation. Kuna ma psychologist wao wanaenda kwa consult watu na kwenda kuwashauri.
Kwa majina anaitwa Lucia Mwashala, ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Kuza Hub. Kuza Hub ni jukwaa ambalo linawasaidia vijana kuweza kujiwasilisha katika namna chanya kwenye majukwaa ya kidijitali pamoja na kuwa na ujasiri. Siku hii ya leo ninafurahi kwanza kuwepo kati ya watu ambao wanashirikiana na jukwaa hili la Boys Initiative, na mada kuu ya leo ambayo inazungumzia kuepusha vifo vya wanawake, I mean, kuepusha vifo vya wanaume hasa kwa kujiua. Hili jambo linaonekana kabisa dhahiri linatokana na afya ya akili. Na huu ni mwanzo mzuri sana kwa sababu kabla majukwaa kama haya ambayo yalikuwa yanakutanisha wanaume kuweza kuzungumza na kujua vyanzo vya matatizo haya ya hizi taarifa tunasikia za vifo. Mfano kila siku kwenye mitandao tunasikia mwanaume amejiua, mwingine kisa ameshindwa kutoa hela majumbani, mwingine tu bila sababu, lakini tunatakiwa tujue kwanza chanzo. Na nadhani suluhisho kubwa kabisa na sahihi ni kuwepo kwa majukwaa kama haya ambayo yanakutanisha wanaume na kuweza kuangalia na kujadiliana jinsi gani au namna gani ya kuweza kutatua matatizo.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.